Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Peoples. Peoples. Msiogope. Sikilizeni, sikilizeni. Unajua watu wengi wenye biti huwa hawana nguvu. Hivi nyinyi hamjui mtaani, kwani si unajua mambo haya? Msije mkafikiria Halima kwa sababu ni mbunge ana tabia tofauti na watu wengine kitaa. Yaani binadamu tunafanana, sio? Mnanielewa vizuri? Yaani ukimwona binadamu ana mikwala mingi sana, hana nguvu. Sio? Mnanisema vizuri? Yaani ndio maana mtu ambaye ana mkanda mweusi kwenye karate ama bondia professional, huwezi kumuona anapiga push up barabarani. Peoples. Huwezi. Yaani yeye anakuvizia. Unaweza ukampiga bao akakucheki tu, sio? Akampiga bao na pia kaje akakucheki, si ndio? Hapo ukajiona kijike cha mbegu, sio? Ukipiga mbili tatu anakupa hichi chai. Kwa mimi ninaambia
Hapo umesema. Hapo.
Na ninawatia moyo, msiogope. Mwenyekiti wetu Mbowe kila siku anasema kesho ni nzuri kuliko jana. Na sisi tunasema serikali inayojali watu, serikali inayopenda watu inakuwa na vipaumbele vinavyojali watu. Serikali inayopenda watu inakuwa na vipaumbele vinavyojali watu na sio vitu. Juzi tunaambiwa tumeshatumia trilioni 1, si ndio? Mheshimiwa Bulaya, usiogope, hawezi kunikamata. Na nikiona katoto kangu kamekaa hapa nyuma kanakuja kuniambia mama usikaze. Sijakaza. Polisi hawezi kukomana mademu, sio? Yaani mademu tuko hapa ofisi ya chama tunapiga story. Yaani polisi hana kazi. Haiwezekani. Juzi tumezindua kiwanja chetu cha Jakaya Kikwete kile. Sisi Wakongwe tunajua kile kiwanja Jakaya alianza, mshikaji kaja kumalizia malizia. Tunajua. Utuzima dawa. Tunaambiwa tumeshatumia trilioni 1 kununua manini? Madege. Sijui kama mnajua trilioni. Hivi nani kai kupanda ndege hapa? Maana yeye ndio wa town. Nyosheni. Nataka katika wajanja wa mjini. Yaani wajanja wenyewe wa town hapa, sio? Katika ukumbi huu ambao uko Kinondoni hapa. Maana ndege ndio zetu watoto wa mjini. Kule Bariadi na ndege sio zao. Sio zao. Wao wanataka serikali iboreshe kilimo kwenye pamba wapate bei nzuri. Kilimo. Sasa juzi bosi anatuambia trilioni 1 imetumika kwenye nini? Ndege. Anasema biashara ya ndege inalipa. Lakini yeye nendeni mkagugu. Yaani unahitaji kuwa na akili nyingi kujua biashara ya ndege fanyeje hailipi. Lakini trilioni lakini kile kilimo chetu kile hata bilioni Milioni 100 sijui kama kinapata. Nani kae kupanda ndege ili tuagane hapa? Tumekuja kupiga story tu. Wangapi wamepanda ndege? 1, 2. Usimdanganye. Jamani, mwendo kasi sio ndege. Haya, haya. Unajua leo sio mambo serious. Ndio maana tunacheka, tunapiga maneno, sio? Tunacheka, tunapiga nini? Maneno. Haya, tunamalizia ili tumlete mtaalamu hapa. Na mtoto wangu naona anakomaa na mimi hapa. Anajua mama nitaharibu. Leo siharibu, tulia. Leo nalala nyumbani leo. Tulia mwanangu, usiogope, usiogope. Wangapi wamepanda ndege? Nyosha mkono. Kwenda popote tu. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Mbona mjiamini? Au ulipanda chopo? Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Utamu. Wangapi hamjawahi kupanda ndege? Wangapi hamjawahi kupanda ndege? Nimalizie kwa kusema juzi mmepandishiwa kodi kwenye pedi, si ndio? Tunaambia jamani, utafiti unaonyesha kwamba watoto wa kike ambao wanakwenda hedhi wanakosa shuleni ama wanakosa shule siku 5 katika mwezi. Yaani kuna maeneo ambayo ni mengi, mtoto wa kike akiwa kwenye siku zake, ile uncomfortability anayokuwa nayo katika siku zake na kukosa kifaa cha kumhifadhi taulo kunasababisha katika siku za mwezi ambazo mtoto anatakiwa ahudhurie masomo. Manake ukitoa weekends, manake tufanye siku 25. Mtoto wa kike anakosa siku kuanzia 5 mpaka 7. Anakaa nyumbani ili ile kadhia iishe aweze kurudi shule. Serikali inaambiwa majirani zako Kenya hapo, majirani, serikali ya wanyonge inapiga chini. Yaani mimi huwa nawaambia watu na nawapa nyie homework kama kina mama. Uzuri sasa hivi kila mtu ana kisimu kidogo kidogo hivi hivi, yaani smartphone, hata kama unanunua 70,000 si smartphone tu. Iwe ya 70 iwe milioni 2, lakini kila mtu ana simu janja, si ndio? Wewe nenda Google simu janja. Kauli za kebehi dhidi ya wanawake Tanzania. Nenda Google kwenye simu janja. Hakuna kipindi ambacho tumetwezeka kama kipindi hiki. Kwa kauli, yaani sisi kwa kauli za wakubwa ni kama vyombo vya starehe na sio watu. Kauli sio kwamba nasema mimi. Basi siku hata kusema kweli unaambiwa umesema uongo. Nawakumbusha wajibu wenu kurudisha heshima ya mwanamke. Yaani mapambano yote haya yote Yenye maumivu. Mimi namuoneaga huruma sana mama yangu. Kwanza mimi ndio mtoto wake wa kike pekee, ndio maana niko kamanda kamanda sana. Nilitanguliwa na manjemba wawili. Kwa nyumbani nilikuwa ubabe ubabe na wewe, ubabe ubabe na wewe. Na mimi ndo niko hivi mbabe mbabe tu, si mnielewa eh? Kwa mnivumilie.
Tanzania, Tanzania.
Lakini pili, mamangu anasemaga kitu kimoja. Wakati ananizaa mimi, hiyo kauli anamwambiaga kila mtu. Anasema, yaani mimi nilitoka, tunajua uchungu. Uchungu tunausikilizia maumivu mpaka unaachia, sio? Sasa mamangu anasema, sasa mimi nilikuwa wa mwisho, alafu ndo alikuwa wa kike. Kwa sasa yeye akashangaa, kasikia ka uchungu kishikaji, lakini alipoenda nikaporomoka papo. Sasa ananiambia akaenda kwa wanawake wengine wa dini, akasema hivi, kumbe mtoto wa kike ndo mtamu hivi, mbona haumi? Si unanielewa? Wakaniambia mbona mtoto wa kike huwa anauma sana tena zaidi. Ananiambia mwanangu, sikujua kwamba Mungu aliniepusha na uchungu wakati na kuzaa, nakutana na uchungu kila siku ya utu uzima wako. Sio tunakuja wao, kila mtu anataka viti maalum. Tunataka tushinde kata, tunataka tushinde mitaa, tunataka tushinde majimbo. Kiti maalum kiwapo kisiwepo kitajijwe. Sio unanisoma vizuri? Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi kwa kama ukunji wa mchawi. Kunja, ngushe. Msiogope. Mwenyekiti wenu niko salama. Leo nimezungumza kilokole, sio? Kunja ngumi, kunja ngumi, zungusha. People! Bado. Nataka yote aliyekaa asimame. Kama hujasimama labda una mtoto mgongoni. Ukiwa na mtoto ndo kusamehe, kunja ngumi. Tena mtoto nyanyuka, lazima aanze ukamanda utotoni. Zungusha, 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 zungusha. Zungusha, itikise vizuri. People! People! Wanawake! Wanawake! Sasa nataka nikisema wanawake mseme hivi. Mwanzo mnasema chimbuko la maendeleo. Pili mnasema hatuogopi mabomu wala polisi, tuko tayari kufia nchi, si ndio? Haya, zungushe mkono. Hatuogopi nini? Hatuogopi nini? Hatuogopi nini? Hatuogopi mabomu, hatuogopi polisi, tuko tayari kuifia nini? Zungusha, zungusha, zungusha. Kiupendo tu lazima tufie nchi yetu jamani. Maana polisi tunatakiwa walinde amani, sio? Kwani tunawalipa wafanye kazi ya CCM sisi? Haya, kunja ngumi kwa nguvu. Naanza wanawake mnapiga chimbuko la maendeleo, alafu verse ya pili mnamalizia kibi, sio? Kunja ngumi, kunja ngumi. Wanawake! Wanawake! Mmejing'ata. Tupige ya mwisho tuache mwalimu aje kufundisha hapa. Azungushe. Tumesema kwamba mosi, hatuogopi polisi. Pili, mabomu. Si unajua polisi si ndio na mabomu? Sawa. Tatu, tuko tayari kufanyaje? Haya, twenzetu, twenzetu, twenzetu. Sauti, msiogope. Mbona pisi tu? Haya, wanawake! Wanawake! Asanteni sana makamanda, nawapenda sana. Tuko pamoja.
Make your day right. Gilly TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.